Do you want to be delivered?
Je, unataka kufunguliwa?
It's the voice of Jesus. It's the voice of Jesus.
Ni sauti ya Yesu.
It's the voice of Jesus.
Ni sauti ya Yesu.
If you say, I want to be healed, you will be healed.
Ukitaka nataka kupona utapokea uponyaji.
Because the word of God will work in your word.
Kwa sababu neno la Mungu litafanya kazi kwenye maneno yako.
If you say, I want to be healed, you'll be healed.
Ukisema nataka uponyaji, utapokea uponyaji.
If you say, I want to be delivered, you'll be delivered.
Ukisema nataka kufunguliwa, utafunguliwa.
If you want to success, to be successful.
Ukitaka mafanikio, utafanikiwa.
If you want to breakthrough, you get a breakthrough.
Ukitaka mpenyo, utapokea mpenyo.
As I'm saying right now, there is enough power to deliver you here.
Ninaposema sasa, kuna nguvu ya kutosha kufungua hapa.
There is enough power to deliver you right now.
Kuna nguvu ya kutosha kufungua sasa.
To deliver your house.
Kufungua nyumba yako.
To deliver your stomach. To deliver your problem.
Kufungua tumbo lako. Kufungua, kwa sababu nini ambacho ni mpenyo.
Because what you need is breakthrough. To come out from any kind of demonic dream.
Kutoka kwenye kila ndoto ya kipepo.
What I've said, to come what?
Nimesema nini? Kutoka kwenye nini?
Come what?
Kutoka kwenye nini?
What I've said.
Nimesema nini?
Come human. What I've said.
Nimesema nini?
I want to be delivered.
Be delivered.
Amen. I listen.
Be delivered. Do you see what I said? I said, do you want to be delivered? Say, I want to be delivered.
Nimesema, je, unataka kufunguliwa? Ukisema nataka kufunguliwa.
If you say I want, see what happened there.
Ukisema nataka, Ona kinachotokea kule.
He said, I want to be delivered.
Amesema nataka kufunguliwa.
I said, be delivered.
Nasema funguliwa.
And it come to pass.
Na ikatokea.
And it come to pass.
Na ikatokea.
Now the power is working there.
Sasa nguvu inafanya kazi pale.
Because the word of Jesus, the word of Jesus cannot let down anyone.
Kwa sababu neno la Mungu ya Yesu, neno la Yesu haiwezi kuangusha mtu yote.
Those who say, I want delivered.
Wote nasema nataka kufunguliwa.
I say there, if you want to be delivered from any kind of demonic dream,
Nasema pale kama nataka kufunguliwa kwenye ndoto yote ya kipepo,
say, I want to be delivered.
ukisema nataka kufunguliwa,
I want that woman. She said, I dream one of the bad dream. She said, I dream a bad dream.
akasema nimeota ndoto mbaya.
I said, okay, fine. Do you want to be delivered?
Nikasema sawa.
He said, Happen.
Je, unataka kufunguliwa?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Do you want to be delivered?
Je, unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Are you here?
Upo hapa?
Are you here?
Upo hapa?
Want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
I said be delivered.
Nasema funguliwa.
Be delivered.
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 Funguliwa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
See what is happening there.
Ona kinatokea kule.
If you say you want to be delivered, you must say I want to be delivered.
Ukisema nataka kufunguliwa, lazima useme nataka kufunguliwa.
I want to be delivered.
Nataka kufunguliwa.
Amesema njooni kwangu enyi nyote mnaoelemewa na kusumbuka na mizigo nami nitawapumzisha. So now, if you say I want to be delivered, meaning you don't want the pain anymore.
Kwa hiyo sasa, ukisema nataka kufunguliwa, manake hutaki hayo maumivu tena.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
You said you want to be delivered.
Umesema unataka kufunguliwa.
You want to be delivered.
Unataka kufunguliwa.
In any area of your problem, today, God is fixing.
Katika eneo lolote la tatizo lako leo Mungu anakupangilia.
Is fixing.
Anapangilia.
I repeat again.
Narudia tena.
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
I say be delivered.
Nasema funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
Inside of your heart, you know
Ndani ya moyo wako
What is disturbing you?
Unajua kinachokusumbua.
What is disturbing you?
Unajua kinachokusumbua.
You know in your heart.
Unajua ndani ya moyo wako.
You know in your heart.
Unafahamu toka ndani ya moyo wako.
You know in your heart.
Unafahamu toka ndani ya moyo wako.
You know in your heart.
Unafahamu toka ndani ya moyo wako.
Vomit that thing.
Tapika hicho kitu.
Vomit that thing.
Tapika hicho kitu.
I say lazima ufike hatua useme nataka kufunguliwa kwenye eneo fulani. Ili eneo kama ni kwenye maombi, kama ni kwenye nini, kama ni kwenye ugonjwa, any area, kama ni kwenye ndoto, wewe sema locate, because the power is going to reflect.
Eneo lolote. Kwa sababu ile nguvu inakwenda kudhihirika.
It's going to reflect.
Inakwenda kuakisi.
Meditate, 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 meditate.
Tafakari, tafakari, tafakari.
Meditate, meditate, meditate.
Tafakari, tafakari, tafakari.
Because in which area you know you want to be delivered.
Kwa sababu unafahamu ni eneo gani ambalo unataka ufunguliwe.
You know in which you want to be delivered.
Unafahamu ni eneo gani ambalo unataka ufunguliwe.
Hey, hey, you know, you know, you know.
Unafahamu, unafahamu, unafahamu.
You know, you know, you know. You know, you know, you know.
Unafahamu, unafahamu, unafahamu.
You know, you know, you know.
Unafahamu, unafahamu, unafahamu.
You know, you know, you know.
Unafahamu, unafahamu, unafahamu.
You know, you know, you know.
Unafahamu, unafahamu, unafahamu. Unafahamu, unafahamu, unafahamu.
Some power is coming here.
Kuna nguvu inakuja.
The power is coming to visit you.
Nguvu inakuja eneo.
The power is going to visit you.
Nguvu inakwenda kutembelea.
Right now. Do you want to be delivered?
Sasa unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
I said be delivered.
Nasema funguliwa.
Be delivered.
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 Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
You must be delivered.
Lazima ufunguliwe.
There's enough power to deliver you.
Kuna nguvu ya kutosha kufungua.
If they attack you through dream, through dream, now you are coming out.
Kama ni kushambulia kupitia ndoto, Kupitia ndoto. Leo unatoka.
You are coming out.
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 Unatoka.
Come out.
Toka.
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 Yes.
Ndio.
If they put you, they give you a poison.
Kama walikuweka, Walikupa sumu.
They give you a poison.
Walikupa sumu.
They give you a poison.
Wakakupa sumu.
They give you a poison.
Wakakupa sumu.
I say one thing. You are going to vomit right now.
Nimesema kitu Unakwenda kuitapika sasa.
You are going to vomit right now.
Unaenda kuitapika sasa.
You are going to vomit right now.
Unaenda kuitapika sasa.
You are going to vomit right now.
Unaenda kuitapika sasa.
No, now.
Sasa, sasa.
Vomit.
Tapika.
Vomit now. Vomit right now.
Tapika sasa. Tapika sasa.
Vomit right now.
Tapika sasa.
Vomit.
Tapika.
Vomit.
Tapika.
Vomit.
Tapika.
Vomit.
Tapika.
I command the poison. Yes.
Ndio.
Something is moving.
Kuna kitu inatembea.
The power is moving.
Nguvu inatembea.
The power is moving.
Nguvu inatembea.
Power is moving.
Inatembea.
Do you want to be delivered? It's a question.
Je, unataka kufunguliwa ni swali.
I want to hear the voice.
Nataka kusikia sauti.
I want to hear the voice.
Nataka kusikia sauti.
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
I don't hear your voice.
Sisikii sauti yako.
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
I said be delivered.
Funguliwa.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
What does it say?
Anasema nini?
Mtoto hapana, hapana.
Anasemaje?
Mtoto hawezi kupata mtoto. Kwa nini amemleta hapa mume wake? Kwa nini amemleta hapa mume wetu?
Do you want to be delivered?
Je, unataka kufunguliwa?
If you say yes, meaning you give the power access.
Ukisema ndio, maana yake Unaipa ile nguvu nafasi.
If you say yes, meaning you give the power access.
Ukisema ndio, maana yake Unaipa ile nguvu ile nafasi.
When you say yes, you accept the power of God to work on you.
Unaposema ndio, maana yake Umekubali nguvu ya Mungu kutembea ndani yako.
Do you want to be delivered?
Je, unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Yes.
Ndio.
You say you want to be delivered.
Umesema nataka kufunguliwa.
If they block you,
Kama walikuzuia,
they don't want you to get married, you will get.
hawataki uolewe, utaolewa.
If they block you, they don't want you to marry, you will marry.
Kama walikuzuia, hawataki uoe, utaoa.
If they block you, you don't want to succeed, you will succeed.
Kama walikuzuia, hawataki ufanikiwe, utafanikiwa.
If they block you, yes, yes.
Kama walikuzuia, ndio, ndio.
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
In any area of your life, do you want to be delivered?
Katika eneo lote la maisha yako, unataka kufunguliwa?
Do you want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
The Lord is asking you.
Bwana anakuuliza.
Jesus is asking you.
Yesu anakuuliza.
Is asking you.
Anakuuliza.
Is asking you.
Anakuuliza.
Are you serious?
Je, umemaanisha?
Are you serious?
Je, umemaanisha?
You want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Are you serious?
Unamaanisha?
Are you serious?
Umemaanisha?
You want to be delivered?
Unataka kufunguliwa?
Are you serious?
Umemaanisha?
Say, I want to be delivered.
Sema nataka kufunguliwa.
Say, I want to be delivered.
Sema nataka kufunguliwa.
Say, I want to be delivered.
Sema nataka kufunguliwa.
Say, I want to be delivered.
Sema nataka kufunguliwa.
Say, I want to be delivered.
Nataka kufunguliwa.
I say, be delivered.
Nasema funguliwa.
Be delivered.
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 Funguliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina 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 Funguliwa.
In the name of Jesus. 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 Be delivered. Yes.
Ndio.
You must be delivered.
Lazima ufunguliwe.
Because deliverance is your portion.
Kwa sababu ukombozi ni fungu lako.
Freedom is your portion.
Uhuru ni fungu lako.
Freedom is your portion.
Uhuru ni fungu lako.
Freedom is your portion.
Uhuru ndio fungu lako.
Freedom is your portion.
Uhuru ndio fungu lako.
Say freedom is my portion.
Sema uhuru ndio fungu langu.
Say freedom is my portion.
Sema uhuru ndio fungu langu.
Say freedom is my portion.
Sema uhuru ndio fungu langu.
Because Jesus, he died to set me free.
Kwa sababu Yesu alikufa kuniweka huru.
Say because Jesus, he died to set me free.
Sema kwa sababu Yesu alikufa kuniweka huru.
I must be free today.
Lazima niwe huru leo.
I must be free today.
Lazima niwe huru leo.
I say be free.
Nasema kuwa huru.
Be free.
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 Kuwa huru.
In the name of Jesus.
Katika jina Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina Yesu.
I say be free.
Nasema uwe huru.
Be free.
Kuwa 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 huru.
In the name of Jesus.
Katika jina Yesu.
Yes.
Ndio.
When you're hearing noise, we are getting there.
Unaposikia sauti, maana tumeingia kule.
We are getting there.
Tumeingia kule.
We are getting there.
Tumeingia kule.
You are getting there.
Tumeingia kule.
In every block they block you.
Katika eneo lote ambalo kuzuia.
Yes.
Ndio.
We are going to enter there.
Tunakwenda kuingia huko.
We are going to remove you there.
Tunakwenda kutoa kule.
In any cage.
Katika kifungo chochote.
In any cage.
Katika kifungo chochote.
In any cage.
Katika kifungo chochote.
That you are in.
Ambacho uko ndani.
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 In any cage.
Katika kifungo chochote.
Even from your family.
Hata kwenye familia yako.
I said today.
Nasema leo.
He died set you free. I said be delivered.
Nasema funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
In your business.
Kwenye biashara yako.
Be delivered.
Funguliwa.
In your marriage.
Kwenye ndoa.
Be delivered.
Funguliwa.
In your marriage.
Kwenye ndoa.
Be delivered.
Funguliwa.
In your business.
Kwenye biashara.
Be delivered.
Funguliwa.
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 By the fire.
Kwa moto.
Yes.
Ndio.
Haiwezekani kufunguliwa. Haiwezekani. Awe huru ili watoto wake wafunguliwe.
Ukisikia haiwezekani, meaning inawezekana.
We Sanga wewe. We Sanga wewe. Unajitahidi kweli yani. Wewe.
Is it Sanga is working here?
Je, ni Sanga anayefanya kazi hapa?
No.
Hapana.
No, they are lying.
Wanaongopa.
They are lying.
Wanaongopa.
It is Jesus working here.
Ni Yesu anafanya kazi hapa.
Is it Sanga working here?
Je, ni Sanga anafanya kazi hapa?
No, they are lying.
Hapana, wanaongopa.
We reject it.
Tunakataa.
It is Jesus working here.
Ni Yesu anafanya kazi hapa.
They must mention Jesus.
Lazima mtaje Yesu.
No, not me.
Hapana, sio mimi.
Be delivered.
Funguliwa.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be delivered.
Funguliwa.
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 Be delivered. In the name of Jesus.
Funguliwa. Katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
In every corner you are in.
Katika kila pembe ambao uko.
In every corner you are in.
Katika kila pembe ambao uko, lazima ufunguliwe.
You must be delivered. You must be delivered.
Lazima ufunguliwe.
You must be delivered.
Lazima ufunguliwe.
You must be delivered.
Lazima ufunguliwe.
In your house.
Kwenye nyumba yako.
In your house.
Kwenye nyumba yako.
In your house.
Kwenye nyumba yako.
Deliverance is going there.
Ukombozi unaendelea pale.
It's going there.
Unaenda kule.
In your house, it's going there.
Kwenye nyumba yako unaenda kule.
It's going there. It's going there.
Unaenda kule. Unaenda kule.
I said, be delivered.
Nasema funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
Be delivered.
Funguliwa.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
The power is visiting you.
Nguvu inatembelea.
It's affecting your family.
Inaakisi kwenye familia yako, kwa watoto wako.
To your children. The power is affecting.
Nguvu inaakisi.
What we know.
Tunachofahamu Yesu, nguvu ya Yesu.
Jesus' power. What we know.
Tunachokifahamu ni nguvu ya Yesu.
Jesus' power. Yes.
Ndio.
The power of Christ is above all power.
Nguvu ya Yesu Kristo iko juu ya nguvu zote, iko juu ya matatizo yote, iko juu ya matatizo yote.
Above all problem. Above all problem. Right now, right now.
Sasa hivi, sasa hivi.
Every problem you have.
Kila tatizo ulionalo, ulionalo, naliamuru litoke.
You have. I command to come out. I command to come out.
Naliamuru litoke.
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 Come out.
Toka.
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 Yes.
Ndio.
Every problem you are in.
Kila tatizo ambalo uko ndani yake.
Problem is not your house.
Matatizo sio nyumba yako.
I want to ask you.
Nataka kuuliza.
Do you love a problem?
Je, unapenda matatizo?
Eh?
Eh?
Do you have a problem?
Unapenda matatizo?
Jesus, they say no.
Yesu wamesema hapana.
They say no.
Wamesema hapana.
They must come out.
Kwa lazima utoke.
They must come out.
Lazima watoke.
They must come out.
Lazima watoke.
You say no. Your father, he heard, you say no.
Umesema hapana. Babako amesikia kwamba umesema hapana.
You say no. You say no.
Umesema hapana. Umesema hapana.
Your father, he heard, you say no.
Babako amesikia kwamba umesema hapana.
Right now, every problem that you are in, I command you to come out.
Sasa hivi kila tatizo ambalo ndani yako, naliamuru litoke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I command to come out.
Naliamuru litoke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I command to come out.
Naliamuru litoke.
Come out.
Toka.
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 By the fire.
Kwa moto.
Come out.
Toka.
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 Yes.
Ndio.
You are not a slave of your problem.
Wewe sio mtumwa wa matatizo.
You are not.
Wewe sio mtumwa.
And you cannot be a slave of your problem.
Na hauwezi kuwa. Wewe sio mtumwa wa matatizo.
If he set us free, yes, yes, we must be free indeed.
Kama amekuweka huru, lazima tuwe huru kweli kweli.
If they attack you through dream,
Kama walikushambulia kupitia ndoto, kupitia chakula, unatoka, unatoka, unatoka.
through food, you are coming out. You are coming out. You are coming out. Touch your stomach. Touch your stomach.
Gusa tumbo lako, gusa tumbo lako, gusa tumbo lako.
Touch your stomach. I command any kind of poison food that you eat.
Ninaiamuru kila sumu ya chakula ambayo ulikula, naiamuru itoke, itoke, itoke.
I command you to come out. To come out. To come out. I touch your stomach.
Nagusa tumbo lako, nagusa tumbo lako, nagusa tumbo lako, nagusa tumbo lako, nagusa tumbo lako.
Touch your stomach. Touch your stomach. Touch your stomach. Touch your stomach. That poison must come out.
Hiyo sumu lazima itoke, hiyo sumu lazima itoke.
That poison must come out. I touch your stomach. I touch your stomach.
Nagusa tumbo lako, nagusa Tumbo lako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I touch your stomach.
Nagusa tumbo lako.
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 Touch your stomach. You must come out.
Nagusa tumbo lako. Lazima itoke.
Come out.
Lazima itoke.
Come out.
Toka.
That poison.
Hiyo sumu.
I want to come out.
Naiamuru itoke.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ndio.
Yes. You don't belong to them.
Wewe sio mali yao.
You belong to Jesus.
Wewe ni mali ya Yesu.
You belong to Jesus.
Ni mali ya Yesu.
Yes, you belong to Jesus.
Ni mali ya Yesu.
Yes, you belong to Jesus.
Ndio, wewe ni mali ya Yesu.
Yes. I send the blood of Jesus to your life.
Naituma damu ya Yesu kwenye maisha yako.
I send the blood to your life.
Naituma damu ya Yesu kwenye maisha yako.
I send the blood of Jesus.
Naituma damu ya Yesu.
I send the blood of Jesus. I send the blood of Jesus to set you free.
Naituma damu ya Yesu. Naituma damu ya Yesu.
To set you free.
Kukuweka huru.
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 To set you free.
Kukuweka huru. Kukuweka huru.
Yes.
Ndio.
You don't belong bad, bad.
Wewe sio mali ya mabaya.
You belong to good, good.
Wewe ni mali ya mema.
Yes, you belong to good, good.
Ndio, wewe ni mali ya mema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God. Because our Lord is a good God.
Kwa sababu Bwana wetu ni Mungu mzuri.
Everything bad that is holding your life, I command to come out.
Kila kitu kibaya ambacho kimeshikilia maisha yako, na kiamuru kitoke.
To come out.
Kitoke.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, everything, everything bad, bad.
Ndio. Kila kitu kibaya kibaya, wewe sio mali yako.
You don't belong there. You don't belong there.
Wewe sio wa huko.
You don't belong there.
Sio wa huko.
You don't belong there.
Sio wa huko.
You don't belong there.
Sio wa huko.
Say any kind of thing bad.
Sema kila kitu kilicho kibaya.
Chochote kibaya sio sehemu yangu. Chochote kibaya sio sehemu yangu. Repeat again.
Rudia tena.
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 I command that thing to come out.
Naamuru kitu kitoke.
Come out.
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 Kitoke.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I decree and declare, you are not a part of bad things.
Nakiri na kutangaza, wewe sio sehemu ya mabaya.
I decree and declare, you are not a part of bad things.
Nakiri na kutangaza, wewe sio sehemu ya vitu vibaya.
I decree and declare, you are not a part of bad things.
Nakiri na kutangaza, wewe sio sehemu ya vitu vibaya.
I say you are a part of good things.
Nasema wewe ni sehemu ya mema.
This is a prophetic word to you.
Hili neno la kinabii kwako.
You're not a part of bad things.
Wewe sio sehemu ya vitu vibaya.
You are a part of good things.
Wewe ni sehemu ya vitu vyema.
You deserve good, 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 good.
Unastahili vyema, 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 vyema.
You deserve good, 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 good.
Unastahili mema, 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 mema.
You deserve good, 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 good.
Unastahili mema, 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 mema.
Say kila kibaya sio sehemu yangu. Sio sehemu yangu. Sio sehemu yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Sio sehemu yangu. Any kind of bad news
Kila habari mbaya sio fungu langu.
is not my portion. Is not my portion.
Sio fungu langu.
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 Any kind of thing bad.
Kila kitu kilicho kibaya,
Chochote kilicho kibaya sio fungu langu. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
There is a power in declaration.
Kuna nguvu katika kukiri.
There is a power in declaration.
Kuna nguvu katika kukiri.
Chochote kilicho kibaya sio fungu langu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kibaya sio fungu langu. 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 Chochote kibaya hicho sio fungu langu. Hicho sio fungu langu. Hicho sio fungu langu. Kila habari mbaya, kila habari mbaya Hiyo sio fungu langu. Hiyo sio fungu langu. Kila habari mbaya, kila habari mbaya, hiyo sio fungu langu. Kila habari mbaya, hiyo sio fungu langu. Kila habari mbaya, hiyo sio fungu langu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I decree and declare, let it be.
Nakiri na kutangaza, acha iwe hivyo.
Let it be.
Acha iwe hivyo.
I decree and declare, let it be.
Nakiri na kutangaza, acha iwe hivyo.
You will see light.
Utaona nuru.
You will see light.
Utaiona nuru.
I decree and declare, let it be.
Nakiri na kutangaza, acha iwe hivyo.
You will see light.
Utaiona nuru.
I decree and declare, let it be.
Nakiri na kutangaza, acha iwe hivyo.
Let it be.
Acha iwe hivyo.
I decree and declare, like the way you confess, let it be.
Nakiri na kutangaza kama ulivyokiri, acha iwe hivyo.
Bad news is not your portion.
Habari mbaya sio fungu lako.
I say bad news is not your portion.
Nasema habari mbaya sio fungu lako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bad news is not your portion.
Habari mbaya sio fungu lako.
And right now that I'm talking to you, any kind of disease you have,
Ninapoongea hivi sasa, kila aina ya ugonjwa ulionao,
maybe a secret disease,
labda ni ugonjwa ambao ni uko sirini sana, ninatamka uponyaji.
I speak healing. I speak healing.
Natamka uponyaji.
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 I speak healing. I speak healing.
Natamka uponyaji.
In the name of Jesus.
Natamka uponyaji. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I speak healing.
Natamka uponyaji.
I repeat again.
Narudia tena.
I repeat again.
Narudia tena.
I speak healing.
Natamka uponyaji.
I speak healing.
Natamka uponyaji.
I speak healing.
Natamka uponyaji.
Any kind of demonic disease,
Kila aina ugonjwa wa kipepo,
pressure,
mgandamizo,
diabetic, cancer,
kisukari, kansa, saratani, kila aina ugonjwa, sasa hivi, sasa hivi ninapoongea, natamka uponyaji.
any kind of disease, right now, right now, otherwise speak. I speak healing. Be healed.
Pokea uponyaji.
Be healed.
Pokea uponyaji.
Be healed.
Pokea uponyaji.
Be healed.
Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be healed.
Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be healed.
Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I repeat again.
Narudia tena.
Be healed.
Pokea uponyaji.
I repeat again.
Narudia tena.
Be healed.
Pokea uponyaji.
I repeat again.
Narudia tena.
Be healed.
Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I confirm you are healed.
Nathibitisha umepokea uponyaji.
I confirm you are healed.
Nathibitisha umepokea uponyaji.
I confirm
Nathibitisha
you are healed.
umepona.
I confirm you are healed in the name of Jesus Christ.
Nathibitisha umepona katika jina la Yesu Kristo.
If you go back home, you will never see it anymore.
Ukirudi nyumbani hautaliona tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza Yesu umefunguliwa.
You are delivered. I confirm.
Nathibitisha furaha ndio fungu lako.
Joy is your portion. You are delivered.
Umefunguliwa.
I confirm.
Nathibitisha furaha ndio fungu lako.
Joy is your portion. You are delivered.
Umefunguliwa.
I confirm.
Nathibitisha furaha ndio fungu lako.
Joy is your portion.
You are delivered.
Umefunguliwa.
I confirm.
Nathibitisha.
Joy is your portion.
Furaha ndio fungu lako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let the joy of Christ Jesus Christ
Acha furaha ya Yesu Kristo
be your life.
iwe katika maisha yako.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza Yesu.
I pray and I believe.
Naomba na kuamini.
Clap our hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.